Wacha Mungu awatendee mema kwa sababu mmekuja mbele ya Jehova. Nataka mpigie kiongozi wa hii ibada makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza narudishia Mungu shukrani siku ya leo ambaye amenitengenezea nafasi ili nisimame kwa mbele ya watakatifu. Bwana apewe sifa. Babangu askofu, nasema ni asante kwa kunipea hii madhabahu. Mahali yako anajua Judith Owino ndiye amesimama kwa hii madhabahu. Bwana apewe sifa. Na hata mchungaji nasema ni asante kwa hii nafasi. Viongozi wangu wote, watumishi, wainjilisti, wenye sifa, wenye utukuzo, nasema ni asante. Bwana apewe sifa. Asante kwa sababu Mungu amekutendea neema. Kunaye wengine wametendewa neema lakini wameona wakae kwa nyumba zao. Kunaye wengine wametendewa neema lakini wameona wakae kwa kazi zao. Bwana apewe sifa. Lakini wewe pamoja na mimi tumeona ni vyema tukuje kwa nyumba ya Jehova. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie, kukuja hapa kwako ama kukaa hapa kwako si ati umekosa kitu ya kufanya. Bwana apewe sifa. Kunaye kitu unajenga ambayo hata kama haitakusaidia sahi, lakini najua kwa watoto wako ama kwa wajukuu wako utapata faida. Bwana apewe sifa. Na nimesikia jinsi mtumishi Janet ameendesha hii ibada. Bwana apewe sifa. Ameendesha na maneno makubwa makubwa. Bwana apewe sifa. Maneno zenye zimenishinda na usuri mimi kama Judith Owino. Bwana apewe sifa. Na nimesikia akisema hii safari inataka mtu kuamua yeye peke yake. Bwana apewe sifa. Hii takani ushikane na mtu. Hii inataka tu wewe peke yako. Kuna siku nilisikia jinsi uliingia kwa ile lango ukiita Mungu niokoe mimi ni mwenye dhambi, wewe ndio uliita. Hakuna mwenye alikushika mkono akakwambia piga magoti, ita wokovu. Hapana, wewe ndio uliamua peke yako. Ulitazama jinsi maadui wa kwenyu wamekufungia njia. Bwana apewe sifa. Ulitazama jinsi maadui wa kwenyu wanatesa watoto wenyu. Bwana apewe sifa. Na diposa ilikubidi uamue wewe mwenyewe kama Florence. Bwana apewe sifa. Hii safari ni refu. Kunaye kuchoka, kunaye kusimama tena. Iko na mlima na mabonde. Bwana apewe sifa. Saa zingine unaweza jikuta umeanguka. Bwana apewe sifa. Na yamanishi ukianguka utasimama tena. Unaweza anguka na madui wako wasimame juu yako. Waseme chochote wanaweza sema, mpaka waandike alama zao kwa mgongo yako. Lakini kile najua mimi kama Judith Owino, siku ipo ambaye Jehova akikuja na akutazame aseme huyu ni Janet, huyu ni Mama Koth, huyu ni Florence. Kunaye kazi alikuwa ananifanyia. Bwana pewe sifa. Itabidi Mungu akutoe kwa mkono ya adui. Bwana pewe sifa. Hata kama walishakufunga kiasi gani, Bwana pewe sifa. Wanaweza kufunga na wakuingize kwa shimo. Hapo kwa shimo waweke jiwe juu yako. Bwana pewe sifa. Lakini kunaye Mungu. Kunaye Mungu. Kunaye Mungu mwanamke ama mtoto kama mwenye rika. Bwana pewe sifa. Unaweza sema hapana. Mimi nataka niende kivyangu. Sitaangalia mama yangu, sitaangalia baba yangu, sitaangalia ndugu yangu, sitaangalia hata dadangu. Bwana pewe sifa. Kwa sababu mimi Judith, mimi hii kiatu mimi ndio inanifinya. Bwana pewe sifa. Teacher, sasa hii huwezi nipatie hiyo kiatu yako nivae. Itanifinya. Pengine itakuwa kubwa kwangu. Bwana pewe sifa. Kile kinafinya mtu, mtu mwenyewe ndiye anajua. Kile kilio unapitia, kile mateso unapitia, wewe ndio unajua. Bwana pewe sifa. Na ndiposa siku ya leo tumekuja mara nyingine. Tumesonga kwake Jehova ili atutendee jinsi alitendea Ana. Maana nimesikia Mtumishi Janet amesema. Bwana pewe sifa. Ana alikuwa anaenda Shilo kila wakati na hakuwa ameamua na moyo wake yote, lakini kunaye siku alitazama maisha yake, aliangalia jinsi matukano imemfunga, akasema pana, siku fulani, date fulani, wiki fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mimi nimeamua nitaenda nikimaanisha. Bwana pewe sifa. Wakati aliamua akaenda, alipata kuremiwa. Bwana pewe sifa. Kuna ugonjwa ilikuwa inamsumbua, na hata wewe ambaye umekaa chini hapo, najua kuna ugonjwa inakutesa. Bwana pewe sifa. Kunaye ugonjwa imekufanya utoke kwa nyumba yako. Wengine wameweka lango lao vifuli. Bwana pewe sifa. Wengine wameacha watoto wakasema kuleni na mfunge mlango, ama kuleni na mkae hapo kwa mlango, mimi naenda church na kuja. Bwana pewe sifa. Huyo ni mama ama mwanarika amesema mimi nitaacha yote, ni focus kwa Mungu, kwa sababu nikitafuta Mungu kile kinanisumbua, uchungu ambayo nasikia itaniacha mimi kama Judith Owino, kwa sababu nimetafuta Mungu. Bwana pewe sifa. Kunaye kutafuta Mungu, kunaye kutafuta Mungu na haki na ukweli. Mimi Judith Owino sijaisikia tangu niingie kwa hii kanisa, yule ametafuta Mungu, Mungu amemwacha. Bwana pewe sifa. Sisi ndio tunaacha Mungu, Mungu hatuachi. Bwana pewe sifa. Mungu akikushika amekushika. Hata kama ni nani amesoma kwa boma yenyu, haezi kuja na toe mkono yako na mkono ya Mungu ubaki hivyo. Bwana pewe sifa. Na diposa anasema kile ameunganisha, hakuna yule atakuja na atoanishe. Bwana pewe sifa. Nataka nikwambie siku ya leo ni siku ambayo iko sawa. Jihesabu mwenye heri. Mimi nasema ni asante sana kwa sababu Mungu ametoa viongozi pamoja na mchungaji na ameniacha pamoja na wewe. Bwana pewe sifa. Mahali wako wanatumikia Mungu. Saa hii Mungu akikuletea tu, ona tu mtumishi Mili. Saa hii mahali wako wanafanya kazi ya Jehova. Na wacha nikwambie, wewe ambaye umekuja kwa hii hema, kitu ikifanya watumishi wenye walitoka hapa katikati yetu, unajua wewe ndio utalamiwa, wewe pamoja na mimi. Kwa sababu nini? Wewe na mimi ndio tumebaki kwa kambi. Bwana pewe sifa. Tumebaki kwa kambi ili tuwaombee. Tuwaombee. Bwana pewe sifa. Ili kitu kibaya isiwafanyikie. Warudi wakiwa na ushindi. Bwana pewe sifa. Warudi wakinua jina la Jehova. Hiyo itafanyika kama tumesimama kwa pengo. Bwana pewe sifa. Wao wako kwenye vita. Siku ya leo tutaomba kwa hii kiwanja. Haijalishi tuko wangapi. Usitazame fulani hajakuja. Mara mchungaji hayuko, mtumishi Milly hayuko, Jambia hayuko. Wacha nikwambie, itafika wakati hata mimi Mungu saa zingine anaweza nitoa. Na wacha nikwambie jambo moja. Kunaye wakati huko chini mchungaji alikuwa anasema, mimi na Jambi na Judy tukitoka, ibada itaendelea kama mtumishi Milly alikuwa. Unajua sasa wao walikuwa wakubwa. Na Milly akasema itaendelea. Bwana pewe sifa. Na wacha nikwambie, kuna siku ilitubakia mimi na Florence tukiwa huko chini. Na tuliona Mungu. Na hata pia imeshatubakia na Florence. Bwana pewe sifa. Na kuna siku pia nilisikia mama akisema, Sasa tuseme mimi mchungaji ziko, Jambia yuko, Judia yuko, Melia yuko, na hata Judith Owino pia yuko. Umesikia hiyo? Yaani sasa pia mama anaweza sema, hata kama Judith pia Owino yuko, ibada itaendelea. Nataka nikwambie wewe pia shika kitu. Shika kitu ambaye mama anaweza sema hata kama Janet yuko, ibada itaendelea. Hata kama Flo yuko, ibada itaendelea.
Bwana pewe sifa. Nataka kila mtu ajue Mungu. Na angalia ni Mungu mgani unatafuta. Bwana pewe sifa. Unajua, kila mtu anajua mahali Mungu alimtoa. Pengine wewe mahali ulitolewa, ukitolea mtu shuhuda, mtu anaweza weka hiyo yake kando na aseme Mungu, asante kwa kutoa huyu mtu kwa hiyo shimo. Bwana apewe sifa. Siku moja nilisikia mtumishi Janet akisema, akiendesha mkutano, dunia inachomeka, dunia ni moto. Na ukweli nikitazama ni moto, ni moto. Bwana apewe sifa. Vitu zinafanyika. Bwana apewe sifa. Vitu zinafanyika, ni moto. Dunia imechukua upande yake, ni moto. Bwana apewe sifa. Na tukikuja mbele ya Jehova tutapata usaidizi. Usaidizi iko kwa Mungu. Usaidizi haiko kwa binadamu. Binadamu leo atakusaidia, lakini ukirudi tena atakupatia akiongea. Atasema unaona hata hiyo kiatu anakanyaga nayo chini, mimi ndio nilimpatia. Unaona hiyo leso amefunga, ni mimi ndio nilimpatia. Bwana apewe sifa. Tusonge kwa Mungu. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Hakuna kitu kizuri mimi naweza tazama kwa ulimwengu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tukikutana hapa siku ya leo, inafaa jina la Jehova ipate utukufu. Siku ya leo tutasema amen kana kwamba kuna siku ingine. Ujue ukisema amen unasema pamoja na yule angefaa kae kando yako. Bwana apewe sifa. Natazama uombe Mungu, usi Mungu sana. Na tumekuja kuomba. Hatujakuja ni nani atabudu, nani ataimba damu, nani ataendesha mkutano, nani ataleta injili, nani atatangaza matangazo. Bwana apewe sifa. Hatuko hapo. Tumekuja ili jina la Jehova ipate utukufu siku ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo unaweza sema siku moja nilikuwa kwa mkutano siku ya Thursday, lakini viongozi wote hawakukuwa pamoja na mchungaji. Lakini kunaye kitu nilitoka nayo hiyo siku. Hii jambo ilikuwa inanitesa. Kilio ilikuwa inamwagika kila saa. Nikilala nikiamuka, uchungu imejaa kwa moyo wangu. Lakini hiyo siku kunaye kitu naweza shika kwa mkono ambaye niliona Jehova akinitendea. Bwana apewe sifa. Siku ya leo najua Mungu atatutendea. Hiyo vita yako songa tu nayo. Hii kiwanja tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu tukimaanisha. Siku ya leo ndio tutafunguliwa kwa hii madhabahu. Bwana apewe sifa. Tutachukua vitu zetu kwa hii madhabahu. Haijalishi ni nini umekuja nayo. Haijalishi ni nini umesonga nayo. Wewe fungua tu moyo wako. Sema Baba, leo unanitendea. Leo unarudi na ushindi kwa nyumba yangu. Bwana apewe sifa. Tuamue. Unajua mtu kama ameamua, ameamua na moyo wake yote. Kila kitu kwa maisha yake ameamua nayo. Bwana apewe sifa. Kunaye wengine wanaamua na wanaamua na mkono, mguu moja. Moja iko ndani, moja iko nje. Kwa nini hiyo ingine iko nje? Hii yenye iko ndani moja anataka kusikia wanasemaje? Kitu tu kidogo na atoe hii mguu ingine apeleke nje. Bwana apewe sifa. Yule ameweka mguu yake moja na moja iko ndani, ujue huyo mtu kuna kitu anangojea tu. Anangojea tu. Ambiwe hata kwani siku hizi unachelewa aje? Hiyo akisikia hii mguu yenye ilikuwa ndani anatoa nje, anaenda akiendanga. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo ndio mtu mwingine pia ameamua. Lakini wewe pamoja na mimi ukiamua ukitaka kutafuta Mungu, unataka kufuata Mungu, Wewe amua. Ujui kesho kutwa ni nini itafanyika. Ujui ukitoka hapa shaitani ataweka nini. Bwana apewe sifa. Sisi tunapata usaidizi kutoka kwa Mungu. Hakuna mahali tunapata usaidizi. Saa zingine unaweza jitazama na uone, na mimi nitaweza kweli. Saa kama saa hii, ni hii wiki ndio imebaki na watoto waende shule. Saa zingine unawaza, unasema na sasa next week Tuesday watoto wakirudi shule na mimi hata sina school fee. Yaani unaona kama vitu ni mangumu kwa maisha yako. Unatazama huku na kule na upati answer. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa mbele ya Jehova, ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ngumu mbele ya Jehova. Bwana apewe sifa. We msongee tu na hiyo ngumu. Kingumu tunamwachia. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye anatatua hiyo shida yako. Na diposa tumekuja. Na siku ya leo tunataka kufundishana kidogo tu, baadaye tutaomba Mungu. Bwana apewe sifa. Tusonge tu kwa Mungu. Penda Mungu kila saa, kila wakati. Unajua yule anapenda Mungu, huyo mtu hawezi kula hata pesa yake yote bila kupatia Mungu, kwa sababu anapenda Mungu. Bwana apewe sifa. Na tutaenda kwa andiko, tutafundishana tu kidogo, baadaye tutaomba Mungu. Na nimesema siku ya leo tutaomba Mungu kwa hii kiwanja. Hatutamunya kuomba Mungu. Tutaomba Mungu na moyo zetu zote. Ili hiyo kitu ambayo ulitoka nayo kwako kama inakumiza itoke, urudi kwako kama uko free. Bwana apewe sifa. Topic yangu today, forgetting God. Kusahau Mungu. Which will ginyasai. Lakini utaandika tu venye umesikia. Forgetting God. Kusahau Mungu. Kwa Kijaluo, wewe Nyasaye, Bwana apewe sifa. Wewe Nyasaye. I hope tumeshaandika hiyo topic. Forgetting God, kusahau Mungu. Wewe Nyasaye. Bwana asifiwe. Kunaye kusahau Mungu. Bwana apewe sifa. Kusahau Mungu. Kuna wengine walisahau Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna wengine walisahau Mungu. Walisahau na vitu Jehova aliwatolea ama aliwatendea. Bwana apewe sifa. Na wakasema, hii kitu mimi ndo nimepata na kifua changu. Hii kitu nimepata mimi kama Judith peke yangu. Amesahau Mungu ndiye alimfanya akapata hiyo kitu. Amesahau ni Mungu ndiye alikuja akamtoa kwa hiyo shida. Bwana apewe sifa. Kusahau Mungu. Na ndiposa hata siku hizi tunakuja atutolee Mungu sadaka. Matoleo ya Thursday tumeacha. Kwa sababu nini? Tumesahau Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa hii nikianza kuuliza hata kama Mama Koth, jinsi mulikutana na mtumishi Ojwang, najua hiyo siku unajua. Bwana apewe sifa. Hiyo siku unajua. Unajua vizuri hiyo siku mdomo ilikuwa inasema no, lakini mguu inaandika yes kubwa. Hiyo siku unajua. Bwana apewe sifa. Huwezi sema umesahau. Kile kilifanyika, kile kilitendeka, unajua. Janet unajua hiyo siku.
Hata nguo yenye ulikuwa ulivaa unajua. Nguo yenye ulivaa unajua. Bwana pewe sifa. Na hata kama ni soda Peter alikubaia unajua. Na kwa nini kwake Mungu unasahau? Bwana pewe sifa. Yako huwezi sahau. Na kwake Mungu unasahau. Bwana pewe sifa. Mwanamke haezi sahau na mume wake jinsi walipatana. Kwanza unajua venye ilifanyika. Lakini kwa Mungu, ugonjwa ambao Jehova alitoa, mwanamke amerudi akasahau. Bwana pewe sifa. Pengine wewe ni mtu ambaye ulikuwa umefungwa, ungeweza hata kuinua kichwa juu. Watu wa ukoo walisema pana, huyu hana faida kwa hii boma, hakuna kitu kizuri analeta kwa hii boma, haja gani akae kwa hii boma, afukuzwe atoke kwa hii boma. Bwana pewe sifa. Lakini Mungu ni nani? Wakati Mungu alikuja kwa hizo mateso zote, Bwana pewe sifa, Jehova alikupea jina, alikubadilisha jina, jina ambayo maadui walikuwa wamekuwekea, jina ambayo wakuu walikuwa wamekuwekea, na akakupea jina ambayo unaweza ishi kwa hiyo boma. Bwana pewe sifa. Ni Mungu ndiye alikutendea. Imekuwa aje umegeuka Mungu nyuma, mgongo yako? Bwana pewe sifa. Na ujue ili Mungu akutendee, kunaye mtumishi wa Mungu. Mungu ameweka hapa. Ukuje na shida zako zote na kuwekelee mkono. Bwana pewe sifa. Mtumishi akishakuwekelea mkono, ambaye ni bishop wetu, na umepokea kile ulikuwa unataka, unatoka nje, unamgeukia mgongo. Bwana pewe sifa. Saa hiyo ndio unatembea ukisema umepata peke yako. Bwana pewe sifa. Umesahau na yule alikuwekea mkono. Pengine kunaye wengine walikuja kama wamekonda. Pengine ni mwanaume alikuja kama amekonda, anataka kazi, na Mungu akamwekea mkono. Mwanamume ameanza kuhesabu pesa, ako na kazi yake, tumbo ndio hiyo inakuja. Na saa hiyo sasa amesahau na yule alimwekea mkono, alisahau na mtumishi wa Mungu. Bwana pewe sifa. Ni wapi tunaelekea kama tunasahau na Mungu? Ni wapi tunaelekea? Bwana pewe sifa. Saa hii Edward na Gavi mnagaga. Mnagaga mkitafuta Mungu awatendee. Bwana pewe sifa. Kunaye mmoja anagaga akitafuta school fee. Kunaye mwingine pia anagaga akisii Mungu ili aende apite mtihani. Bwana pewe sifa. Na Mungu akishawatendea, kunaye kusahau inakuja. Bwana pewe sifa. Kwa nini tunasahau Mungu? Saa ile tunataka vitu mbele ya Jehova, tunakuwa na unyenyekevu. Saa hiyo hata kama nilikuwa naomba mara moja, naweza ongeza. Kwa sababu kunaye vitu sina lakini nataka kwa Mungu. Ilinibidi nisii Mungu kila saa, kila dakika, kila second, kila time. Bwana pewe sifa. Na Mungu akishanitendea, Bwana pewe sifa. Tunarudi tunasahau Mungu. Kunaye mwingine, kunaye mmoja mahali alikuwa anaishi, pengine ulikuwa unaishi nyumba ambayo inakaa kama choo. Bwana pewe sifa. Sijui 6 by 6. Hiyo nyumba kadogo. Na hapo unalia. Unawaambia Mungu, watumishi wako wakikuja watakaa wapi? Hakuna hata kiti, hakuna hata stool mtumishi anaweza kaa. Kila saa uko mbele ya Jehova. Wacha Mungu atende. Wacha Mungu atende. Wewe ndio sasa utaambiwa, Bwana pewe sifa. Wewe ndio utakumbushwa sasa. Kunaye matoleo ya Thursday. Kunaye sadaka ya Tuesday. Kunaye Naivas. Yaani vitu za Jehova sasa umesahau. Na Mungu alikutendea. Mungu alikutoa kwa nyumba ya 6 by 6 na akakupeleka kwa one bedroom. Bwana pewe sifa. Umesahau Mungu. Kwa nini tunasahau Mungu? Kwa nini tunasahau Mungu? Kwa nini tunasahau Mungu?
Nini tunasahau Mungu? Mungu anatutendea. Kwanza kunaye vitu tunatafuta kwa Jehova. Wengine wanalia wanataka watoto. Wakishapewa watoto, Saa ya sifa unapata mwanamke ambaye alilia akigagaa, anataka Mungu amtendee. Saa ya sifa unapata huyo mwanamke ameweka mtoto kwa kifua yake. Yeye anasifu mtoto. Bwana pewe sifa. Akumbuki huyo mtoto Mungu ndiye alimpatia. Bwana pewe sifa. Na ndiposa mimi nilisema pana. Wakati nilipata Merin, saa ya sifa sijui yako wapi. Kunaye wengine walikuwa wanambeba saa ya sifa. Lakini mimi sikuwa natazama hayo. Hata kama ni kulia, hii saa ya sifa. Tumeai sifa 2 hours? No. Tumeai sifa 1 hour? No. Ikienda sana ni 30 minutes, hata si 30, ni 15 minutes na imeisha. Hiyo ndio unapata mwanamke hawezi piga makofi. Yako na mtoto kwa kifua. Yeye amefunga mtoto. Bwana pewe sifa. Kufunga si mbaya. Unaweza mfunga kwa mgongo, lakini mkono unatumika nayo Mungu. Bwana pewe sifa. Kwa nini tunasahau Mungu? Hata wakati wa Junior nilisema pana. Mimi kama Judith Owino siwezi beba mtoto. Saa ya sifa siwezi beba mtoto. Kwa sababu najua nguvu ya sifa. Najua nguvu ambayo iko kwa sifa. Mimi siwezi sifa Mungu ni kama nalazimishwa. Bwana pewe sifa. Ni kama nafosiwa. Na nikisifu Mungu mimi ndio niko na faida, si wewe. Bwana pewe sifa. Na jina la Jehova inapata utukufu. Kwa nini tunasahau Mungu? Kwa nini tunasahau Mungu? Hivyo ndio unaweza pata mtu. Injili imesimama siku ya Sunday. Saa ya Sunday school, huyo mwanamke bado atakaa tu. Praise atadance tu. Bwana apewe sifa. Na hata saa ya wanakwaya pia atakaa tu. Na huyu mama aliye na akili tamamu, mwenye ametoka kwake siku ya Sunday anataka kusi Mungu ili arudi na Mungu kwake. Utampata kwa hizi masaa zote atatulia. Ikifika saa ya injili, injili imesimama, ndio unampata anatoa mtoto. Enda uniletee maji nikunywe. Huyu ni mwanamke mwenye amefungwa na vita, mwenye alitoka kwake akisema baba nataka nikuone. Bwana apewe sifa. Kuna hii siku baba alisema hiyo maji ukikunywa saa ya ibada inafanya mashetani wanapoesha, wanapoa, wanatulia. Ile changamoto ambayo ulikuwa nayo inarudi chini. Kwa sababu nini? Umewapoesha na maji. Mimi wakati nilisikia hiyo, kutoka Januari mpaka wa leo sijawahi kunywa maji kwa ibada. Nitakunywa ibada ikiisha. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hiyo jambo iliingia kwa moyo wangu. Nikasema, oh, ndio maana saa zingine nikitoka hapa nakutana na maadui kwa barabara. Bwana apewe sifa. Ni ile maji. Mimi wakati nilisikia niliweka X kwa hiyo maji, sitakunywa. Naomba Mungu na si Mungu, nisikunywe maji kwa ibada. Yule anataka kuona Mungu. Yule anataka Mungu amfungulie njia zake. Yule anataka Mungu alinde watoto wake. Bwana apewe sifa. Huwezi fanya vituko kama hiyo. Huwezi fanya vituko kama huyo. Na wewe unakuja kwa ibada ya weekdays. Maombi unakuja. Kwa nini unafanana na wengine? Bwana apewe sifa. Mtumishi Janet amesema kwa kivyako. Vaa kiatu chako. Wacha kuvaa ya Owino. Ya Owino saa zingine ni kubwa. Vaa yako. Wacha kuvaa ya ticha. Ya ticha saa zingine ni ndogo. Hata ya Gavi saa zingine ni kubwa kwako Mama Koth. Niridhike na yangu ili nione Mungu. Ili Mungu anitendee. Ili Mungu anitoe kwa mdomo ya adui. Bwana apewe sifa. Isaiah 49:15. English. Isaiah 49:15.
The Bible says, Isaiah 49:15. So the Lord answers, Can a woman forget her own baby and not love the child she bore? Even if a mother should forget a child, I will never forget you.
Yes. Hiyo 15 peke yake.
Isaiah 49:15 nasema, to wi dhako bende diwil gi nyathi mane odhodho, koso wiye diwil adier gi wuode mane onyuolo? Kata ka obedo ni wiye nyalo wil, an to wiya ok diwil kodi.
Asante Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu ananena akisema ya kwamba mwanamke anaweza sahau na mtoto ambaye alinyonyesha. Bwana apewe sifa. Anaweza sahau na mwanae aliyezaa. Na hata kama anaweza sahau, mimi Mwenyezi Mungu siwezi sahau. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi sahau na wewe. Lakini wewe pamoja na mimi tunasahau Mungu. Bwana apewe sifa. Unaweza pata mwanamke mtoto wake amefungwa na ugonjwa ya kifafa. Mtoto anaanguka. Saa zingine mwanamke anakuwa na aibu ya kutoka na yeye nje ama ya kumtoa nje. Unajua mama anapenda watoto sana. Na sasa utaona saa zingine mama ako na aibu ya kutoa mtoto nje. Atamfunga tu ndani. Bwana apewe sifa. Juu ako na aibu, hawezi enda na huyu mtoto mahali. Kwa sababu huyu mtoto anaweza anguka hata kwa njia. Huyu mtoto anaweza anguka hata katikati ya watu. Bwana apewe sifa. Hawezi enda na yeye mahali. Akienda safari itambidi amwache na mtu. Bwana apewe sifa. Huyo mama hana amani palipopote anaenda. Kwa sababu nini? Kuna uchungu ako nayo. Kuna uchungu anatembea nayo. Anaweza cheka na wanawake wenzake, lakini akibaki peke yake machozi inatoka. Kwa sababu nini? Kunaye kitu inamnyima amani. Ana feel pain. Bwana apewe sifa. Kunaye kitu hata akiweka chakula kwa meza inamnyima amani. Na wakati Mungu alikuja, wakati Jehova alishuka, wakati Mungu alitafuta huyo mtoto, akaingia kwa hiyo nyumba, akatoa ugonjwa ya kifafa. Bwana pewe sifa. Na akaleta uzima kwa huyo mtoto. Unapata huyo mwanamke akiwa mbele ya Jehova ni kama mawazo yake iko hapo, amechanganyikiwa. Kuna vitu anatazama. Bwana pewe sifa. Atazami ile ugonjwa, ile shida Jehova alitoa kwa maisha ya watoto wake. Bwana pewe sifa. Anarudi anasahau Mungu. Hapo ndio hata kama alikuwa anatumikia Mungu, utaona sasa kama kutumika iko chini. Alikuwa anakuja mkutano, sasa ana step. Akikuja Thursday, utamuona Tuesday. Unaweza muona mpaka Sunday. Bwana pewe sifa. Amesahau. Kunaye ugonjwa ilikuwa kwa nyumba yake. Na pengine alijaribu na hata madaktari. Kunaye watu wao pia wamesoma. Walijaribu kutoa pesa ili huyu mtoto apelekwe hosi apate matibabu. Bwana pewe sifa. Na ilishindikana. Bwana pewe sifa. Na wakati Jehova alishuka, kwa sababu Mungu wetu ako na tools na tools box. Bwana pewe sifa. Anaposhuka, hata kama ni nini maadui walikuwa wamechimba, hata kama ni nini walikuwa wamejenga, hata kama ni nini walikuwa wameweka, lakini Mungu wetu anaposhuka anatoa yote. Bwana pewe sifa. Mungu alishuka na akatoa ugonjwa ya kifafa, akaweka uzima. Mtoto anaweza tembea, mama anaweza tembea na mtoto wake, mama anaweza jiringa na mtoto wake, na mama akasahau kunaye kitu ilikuwa inakula mtoto wake. Bwana pewe sifa. Kwa nini tunasahau na kile Jehova ametutendea? Kwa nini tunasahau na zile vitu Jehova ametoa kwa maisha yetu? Bwana pewe sifa. Kwa nini tunasahau? Bwana pewe sifa. Wengine hata hii tu wokovu ili washinda kupata. Mwanamke analia asubuhi na mchana akiwa mbele ya Jehova. Anasema, Baba niokoe. Na maadui wa kwenyu wamekataa, wamefunga mawazo yote, hakuna ugonjwa inaingia. Lakini wakati Jehova Unarudi unasahau. Bwana apewe sifa. Kwa nini tunasahau? Kwa nini tunasahau? Kwa nini tunasahau? Bwana apewe sifa. Jehova anatutendea. Mungu anatutoa kwa mkono ya adui. Anatuweka mahali inafaa tumtumikie. Bwana apewe sifa. Kwa nini tunasahau Mungu? Biblia inasema kunaye mwanamke ambaye anasahau na mtoto ambaye alinyonyesha. Mimi niko 100%. Hakuna. Hakuna. Kijana mwanawe aliyebeba. Na Mungu anasema aje? Hata kama unaweza sahau, mimi Mungu siwezi sahau na wewe. Bwana apewe sifa. Mungu anajua matope alipangusa kwa maisha yako. Mungu anajua shimo ambayo alikutoa. Kwa sababu anasema hawezi sahau na wewe. Na wewe unasahau na Mungu. Kwa sababu nini? Kwa nini tunasahau na Mungu? Kwa nini tunasahau na Mungu? Bwana apewe sifa. Hapo ndio unapata mtumishi ambaye alikuombea, ukasonga mbeleni mwake, ukasema baba, sina hii kitu inanisumbua, hii vita imefika na mimi ukuta, watu wananipea majina tofauti tofauti, wengine wananibandikia majina mbaya. Kwa sababu nini? Sina kazi. Bwana apewe sifa. Huyo mtu anapopiga magoti, baba anamwekelea mkono. After 1 week, 1 month, 2 month, amepata kazi. Anasahau. Anasahau. Hataki sasa hiyo ndiye hataki hata kuona mwenye alimwekea mkono. Hataki kuona mwenye alimwekea mkono. Bwana apewe sifa. Akimuona kama anaenda kukutana, anaepa. Na juu ili nipate hiyo kazi, huyu mtumishi ndiye aliniwekea mkono. Bwana apewe sifa. Kunaye wengine boma zao zilikuwa zinapikwa pombe. Boma zao zilikuwa zinapikwa pombe. Ambaye ukitaka kuelezea mtu hiyo boma, kunaye jina. Ukimwambia mtu atasikia haraka. Kwa ile boma ya pombe, sikia hiyo jina. Kwa hiyo jina ya pombe, kwa hiyo boma ya tasa, kwa hiyo boma ya usharati, hiyo ndio jina mtu atasikia haraka. Lakini Jehova akakuja. Simba wa kabila wa Yuda akashuka. Akasema hii boma sasa nataka nitengeneze. Hii boma nataka nitoe hii jina ambayo iko kwa hii boma. Hii boma nataka nipeane jina kipya. Jina ambayo inanipea utukufu. Jina ambayo inafanya watu wangu wananiabudu. Jina ambayo inafanya hao watu wananitumikia. Bwana pewe sifa. Tusisahau Mungu. Tusisahau Mungu. Tusikue kama Yona. Yona alisahau Mungu. Wakati alitumwa Nineve aende arehemu wao watu, Yona yeye akachukua mashua ya kwenda Tarshish. Amesahau Mungu. Na ndiposa akajikuta akiwa ndani ya samaki. Bwana pewe sifa. Kwa nini tunasahau Mungu? Kwa nini tunasahau Mungu? Kwa nini tunasahau Mungu? Safari ni ndefu. Tusisahau Mungu. Tukwame kwa Mungu. Tukwame kwa Mungu. Tukwame kwa Mungu. Tutafute Mungu. Tusonge kwa Mungu. Tutumikie Mungu. Bwana apewe sifa. Twende kwa andiko ingine. Kutoka 13:3. Tusome na English.
Exodus 13:3, the Bible says, Moses said to the people, "Remember this day, the day on which you left Egypt, the place where you were slaves. This is the day the Lord brought you out by his great power. No leavened bread is to be eaten."
Aliye na Kijaluo.
Musa nowacho ne jo-Israel niya, Nyaka upar odiechieng' ma uwuokie Misri ni, nikech Ruoth Nyasaye ogolou gi tekone maduong' e piny mane ubedoe wasumbini. Makati moketie thowi ok onego cham kawuono.
Bwana asifiwe. Asante sana mtumishi Ticha na mtumishi Gavi kwa kusoma hiyo Biblia. Bwana apewe sifa. Mungu ananena na Musa. Akimwambia Musa, mwambia wana wa Israeli wakumbuke nchi ambayo niliwatoa mimi Mungu. Bwana apewe sifa. Mahali walikuwa watumwa, mahali walikuwa wanateseka, mahali walikuwa na njaa, mahali walikuwa uchi, mahali wako na jina mzuri. Bwana apewe sifa. Lazima wakumbuke. Lazima wakumbuke. Lazima ukumbuke mahali Jehova alikutoa. Lazima ukumbuke mahali Jehova alitoa watoto wako. Lazima ukumbuke ushindi Jehova alileta kwa maisha yako. Lazima ukumbuke. Kunaye wengine walitolewa mahali hata akikwambia unaweza piga magoti muombe. Bwana apewe sifa. Na Mungu anatuambia aje? Lazima tukumbuke. Mwanamke kumbuka. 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 Pengine wewe ndio mtoto wako alikuwa anatembea akiweka gamu kwa mdomo. Bwana apewe sifa. Akisema hakuna hakuna. Bwana apewe sifa. Pengine wewe mtoto wako ndiye anatembea na mbaya mbaya. Lakini Mungu akasema hapana, siwezi acha Florence. Lazima huyu mtoto wake lazima nimtoe kwa hii kikundi. Hii kikundi nikiacha huyu mtoto wa Florence ataharibika. Bwana apewe sifa. Na Mungu akakuja akatoa. Unasahau Mungu. Kumbuka yale Jehova amekutendea. Yale Jehova amefanya kwa maisha yako. Kumbuka. Bwana apewe sifa. Kumbuka vita ambayo Jehova ametoa kwa maisha yako. Kumbuka. Anamwambia Musa. Musa mwambie hao wana wa Israeli wakumbuke nchi ambayo niliwatoa. Wao watu walikuwa wanateseka. Wao watu walikuwa wanashinda njaa. Hawakuwa na hata manguo za kuvaa. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kizuri walikuwa wanatazama. Kunaye majina ambayo walikuwa wamepewa. Lakini Mungu anasema aje? Waambie wana wa Israeli wakumbuke. Na ndiposa kunaye Biblia ingine ambaye hatutasoma. Hiyo Biblia inasema mkono ya Farao imevunjwa sasa. Mkono ambayo ilikuwa inakufanya unasahau Mungu. Mkono ambayo ilikuwa inakufanya ukumbuke zile Jehova amekutendea. Sasa imevunjwa. Na wacha nikwambie, bado inaweza tengenezwa. Bado inaweza jengwa tena. Kama umekataa kukumbuka yale Jehova alikutendea, hiyo mkono bado inaweza kurudishwa tena. Sasa hii imevunjwa. Imevunjwa, haiwezi shika kitu. Haiwezi leta ugonjwa hata kwako. Haiwezi leta njaa, haiwezi leta uchi. Lakini wacha nikwambie, kama umesahau na Mungu, kama huwezi kumbuka Mungu, hiyo mkono inaweza tengenezwa tena. Kumbuka Jehova. Kumbuka Mungu. Wacha kusahau na Mungu. Wacha kusahau na zile Jehova alikutendea. Wacha kusahau na zile vitu mabaya mbaya yenye adui aliweka kwa maisha yako, unasahau. Wacha kusahau Mungu. Wacha kusahau Mungu. Kumbuka zile Jehova alikutendea. Kumbuka uzima Jehova alileta kwa nyumba yako. Kumbuka ushindi Jehova alileta kwa watoto wako. Wacha kusahau mwanamke. Wacha kusahau kutumikia Mungu. Wacha kusahau kuomba Mungu. Wacha kusahau. Kunaye Mungu unaweza kumbuka siku ya leo. Kunaye Mungu unaweza siku ya leo. Useme Baba, mimi ndio nilikuwa nimeenda kwa njia mbaya. Mimi ndio nilikuwa nimesahau na wewe. Mimi ndio nilikuwa natembea mimi peke yangu. Mimi ndio nilikuwa naenda na vitu zangu. Baba, nimesonga tena mara nyingine. Nimekuja Jehova, nisamee tena, nisamee mara nyingine. Nitakaze, nisimamishe tena, nijenge Rabi. Ha Yesu. Hatutasahau tena Jehova. Tujenge tena mara nyingine. Tutengeneze tena Rabi. Tutengeneze tena Simba. Tumesonga tena Jehova. Ili tuondolee hii roho ya kusahau. Baba, tutolee Jehova. Tumekuja Simba. Tumekuja komanda. Ili tutakase tena. Tutakase tena.
Tutakase tena. Takasa moyo yetu. Tutakasa maisha yetu. Baba tutakase. Jehova tutakase. Tumesonga Jehova. Tumekuja Rabi. Tumekuja Simba ili tujenge tena, ili tunie tena. Ha Yesu. Asante Jehova. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante komanda wa vita. Asante Rabi. Hatutakusahau tena Baba. Hatutakusahau tena Jehova. Hatutakusahau tena Jehova. Baba, tutakumbuka kila wakati. Kila wasaa tutakusongea. Tutakusongea tukikutumikia. Tutakusongea Jehova tukikuomba. Tutakusongea. Asante Jehova. Asante Rabi. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Unasema hata kama mimi nimesahau na wewe, wewe huwezi sahau na mimi. Na ndiposa Jehova tumerudi mara nyingine. Tumerudi Jehova ili tutakase. Takasa moyo yetu. Takasa moyo yetu Baba. Tuoshe tena na damu yako. Tutakase tena Jehova. Tujenge tena Rabi. Asante Jehova. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Tuoshe tena mara nyingine. Tuoshe Simba wa kabila wa Yuda. Tuoshe komanda. Tuoshe tena Baba. Tuoshe tena Jehova. Tutakaze kwa sababu tumesonga. Tumekuja Jehova. Tumekuja Simba. Kama adui walikuwa wameshaweka moyo wa kusahau, roho ya kusahau, lakini tumekuja ili tuondolee hiyo roho ya kusahau. Ha Yesu. Asante Simba. Wewe ndio unaweza Baba. Wewe ndio unaweza Jehova. Wewe ndio unaweza Baba. Tuoshe Jehova. Tujenge mara nyingine. Tutakase Baba. Tutakase Jehova. Wewe ndio mwenye nguvu. Wewe ndio mwenye ushindi. Tuoshe tena Baba. Tuoshe tena Jehova. Tuoshe tena Simba. Tuoshe tena Jehova. Baba, tuondolee roho ya kusahau. Tuondolee moyo wa kusahau. Roho ya kusahau Jehova. Baba, tuondolee Jehova. Tuondolee moyo ya kusahau. Moyo ya kusahau Jehova. Baba unatoa. Jehova unatoa. Baba unang'oa. Unang'oa yote. Unang'oa Simba. Unang'oa komanda. Jehova toa. Toa Simba wa kabila wa Yuda. Toa Simba wa kabila wa Yuda. Hata kama maadui walikuwa wameweka kesi gani, Jehova wewe ndio unatoa. Baba wewe ndio unabomoa. Wewe ndio unang'oa yote, kwa sababu uko na ushindi na mamlaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba tuoshe tena. Tuoshe tena Jehova. Tuoshe tena Simba. Tuoshe tena komanda. Damu yako inasafisha. Damu yako inasafisha. Damu yako inang'oa. Damu yako inatengeneza. Damu yako inasimamisha tena. Damu yako inaleta jina kipya. Baba tuoshe na damu yako. Tuoshe na damu yako Jehova. Toa hiyo moyo Jehova. Moyo ya kusahau Baba. Jehova toa yote. Rabi ng'oa nje. Baba ribu Jehova. Ha Simba wa kabila wa Yuda. Asante kiongozi wa ibada. Asante Baba kwa sababu umetenda. Asante Jehova. Tutakase tu mara nyingine. Tutakase tu tena. Tutakase tu Baba. Tuoshe tena Jehova. Baba, Baba toa Jehova. Toa hiyo moyo. Toa hiyo moyo Baba. Wewe ndio unaweza toa. Wewe ndio unaweza ngoa nje. Wewe ndio unaweza bomoa. Jehova toa hiyo moyo ya kusahau. Hiyo moyo ya kusahau na kazi yako. Hiyo moyo ya kusahau na vitu zako. Baba wewe ndio unatoa. Jehova wewe ndio unatoa. Simba wewe ndio unatoa. Ah Yesu tumekuja tena. Tumekuja tena Baba. Tutakase Simba. Tutakase Baba. Takasa moyo yetu. Takasa moyo yetu Baba. Jehova tuoshe na damu yako. Tuoshe Baba. Tuoshe Simba wa kabila wa Yuda. Tutengeneze Jehova. Tujenge mara nyingine, kwa sababu wewe ndio uko na tools, na tools box ya kujenga Jehova. Baba tujenge Simba Jehova. Tujenge komanda. Tujenge Jehova. Baba toa. Jehova wewe ndio unatoa. Wewe ndio unatoa Jehova. Wewe ndio unatoa Jehova. Toa Jehova. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Ujenge tena mara nyingine. Jenga tena mara nyingine Jehova. Tujenge tena mara nyingine Jehova. Tujenge tena mara nyingine Simba. Tujenge tena Jehova. Wewe ndio unaweza Baba. Wewe ndio unatosha Simba. Unatosha komanda wa vita. Unatosha Jehova. Niponye Jehova, niponye. Niponye Baba. Niponye Jehova. Niponye Simba. Oh, nimekuja Bwana. Nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye. Oh, nimekuja Baba. Nimekuja Baba, uniponye.
Yesu, tunasema ni asante. Tumekuja tena Baba ili tuponye. Tumekuja ili tujenge. Tumekuja ili tupate moyo safi. Tumekuja ili tujenge moyo yetu Baba. Yale adui alikuwa ameweka na roho ya kusahau. Tumekuja Baba utoe. Tumekuja ung'oe Jehova. Utupatie ushindi Baba. Utupatie nguvu Jehova. Nguvu ya kutumikia, nguvu ya kupiga hatua, nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kudumu machoni pako. Jinsi Danieli alidumu kwako Baba. Jehova, tutie nguvu Lord. Tutie nguvu Simba. Tutie nguvu Komanda. Tutie nguvu Dadi. Tumesonga Baba. Tumesonga Jehova. Rabi, wewe ndio unang'oa. Baba, wewe ndio unatoa. Toa kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka. Toa Jehova. Toa Jehova. Kwa sababu umesema unaweza Jehova. Wewe ndio unaweza Simba. Baba, toa yote. Komanda, toa yote. Toa yote Jehova. Toa yote Rabi. Toa Simba wa kabila wa Yuda. Toa komanda wa vita. Toa Jehova. Toa komanda. Toa Jehova. Naomba kila mtu ainue mkono yake juu. Naomba kila mtu ainue mkono yake juu. Usi Mungu, umwambie Mungu akutakaze. Atoe hiyo moyo ya kusahau. Ita Yesu akuondolee hiyo moyo. Kila mtu ainue mkono yake juu. Tunataka kuita Yesu akuondolee hiyo roho ya kusahau. Roho ya kukosa kutumikia Mungu. Hiyo moyo akuondolee nje. Ita Yesu akuondolee. Ita Yesu akuondolee. Ita Yesu na nguvu yako yote. Ita Yesu aingie kwa moyo wako. Ita Yesu akuondolee. Ita Yesu akuondolee. Baba, unaweza Jehova. Unatengeneza tena. Unatengeneza tena. Unatengeneza tena. Baba, tutengeneze tena. Tusamee mara nyingine. Tusamee Simba wa kabila wa Yuda. Tusamee komanda wa vita. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante komanda. Asante Rabi. Inuka kwa mguu yako Baba. Jehova, sasa simama. Pigana, pigana. Pigana na wale wanapigana na moyo zetu. Pigana na wale wanapigana na watoto wetu. Pigana na wale wanapigana na watoto wetu. Pigana na wale wanapigana na maisha yetu. Jehova, sana dakika imefika. Yesu, pigana sasa. Pigana Simba wa kabila wa Yuda. Pigana na hata kwa ndoa yetu. Baba, pigana Jehova. Pigana Rabi. Pigana Simba wa kabila wa Yuda. Kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka. Asante komanda. Asante Jehova. Asante kwa kutenda. Asante kwa kujenga tena. Asante kwa kutupatia moyo kipya. Asante Simba. Asante kwa tuondolea moyo ya kusahau. Baba, tunasema ni asante. Asante Baba. Asante kiongozi wa ibada. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante Jehova. Asante komanda. Bwana asifiwe. Kabla hujakaa chini, kunaye maombi nataka tuombe dakika 5. Kwa wale watumishi ambao walienda safari. Safari si kawaida kuenda na kurudi. Na naona kama roho inanena na mimi tuwaombee. Bwana apewe sifa. Ili Mungu awatendee wamalize salama na warudi wakiwa na ushindi. Shetani akubali na hataki ushindi. Mahali kuna ushindi ndio anaweza leta kitu kidogo ifanyike. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nataka tuwaombee hata dakika 5. Kama unaweza omba, kama umepiga magoti, kama umesimama, kama unatembea, mradi tu tunawaombea. Bwana apewe sifa. Asante Jehova. Asante Rabi. Asante Simba wa kabila wa Yuda. Asante Jehova. Wewe ndio nguvu na ushindi. Wewe ndio mamlaka Jehova. Baba, wewe ndio unaweza. Simba, wewe ndio unaweza. Jehova, watie nguvu Rabi. Wafunike pale popote wanakanyaga. Wafunike pale popote wanakaa. Wafunike pale popote wanalala. Baba, wafunike wote. Kwa sababu unasema unaweza. Baba, washindie Jehova. Wacha warudi na ushindi. Wacha warudi na ushuhuda. Kwa sababu wewe ni mwenye shuhuda. Jehova, Jehova, haribu confusion Baba. Jehova, haribu. Haribu Jehova. Yale maadui walikuwa wanaweza kuweka. Baba, toa yote. Vunja Jehova. Vunja yote. Vunja Simba.
Vunja komanda, ng'oa yote yale madui wanapanga. Baba unang'oa, Jehova unavunja, Rabi unatoa. Jina la Yesu, jina la Jehova, jina iliyo na nguvu, jina iliyo na ushindi, iliyo na mamlaka. Baba, haribu sasa, haribu Jehova, haribu Jehova yale adui wamepanga, yale wamepanga, yale wamepanga kwa barabara. Jehova, wewe ndio unang'oa, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Damu yako inang'oa, damu yako inavunja, damu yako inaharibu. Baba, wafunikie, Baba, watende neema wanaporudi Jehova wakiwa salama Simba, tutasema ni asante. Baba, funika askofu, funika mtumishi hall, funika hata jamii, funika Millicent, funika kila mtu walienda kwa hiyo safari. Asante Baba, asante Jehova. Wacha tukuone Jehova, wacha tukuone Jehova. Wacha taa yako iwake kwa maisha yao, wacha taa yako iwake kwa maisha yao, wacha taa yako iwake mahali popote wanakanyaga, mahali popote wanalala Jehova. Baba, wafunike Rabi, pahali popote wanatembea Jehova, wafunike kwa taa kwa maisha yao, kwa taa kwa maisha yao. Baba, asante Jehova, asante Simba wa kabila wa Yuda, asante kiongozi wa ibada, asante Simba, asante Jehova, asante Komanda, asante Jemedari. Damu yako bado inaweza, damu yako bado ni mbichi, damu yako iwafunike Baba, wafunike palipopote, wafunike Simba, wafunike Komanda, wafunike Jemedari, wafunike na nguvu yako, wafunike Jehova. Asante Jehova, asante Komanda, asante Simba, asante Rabi, asante Komanda, asante Jehova, asante Jehova, asante Komanda,